Za hapa kama unavyoziona nzuri. Haya tena, kimekusibu nini huko? Maana umeishikia tama, walibashia mapozi. Nini huko kimetokea?
Hamna kwema. Huku ni matatizo matupu tu.
Haya, kuna nini?
Kama unavyoelewa, nimeingia kijiweni pale leo. Huku chanza kila siku gombania gombania abiria. Kapakia abiria nimempeleka huko juu. Ndani ndani mapolini kabisa huko. Makaburi, kuna makaburi tu, hamna hata nyumba. Kumbe sio abiria wala nini mke wangu. Huwezi amini. Nimempakia mjini.
Nilidhani boda boda kwa maisha tanitoa, lakini inavuruga mipango. Nilidhani boda boda kwa maisha tanifaa, lakini inaharibu malengo. Inanitenganisha na familia yangu. Boda boda yangu na inanishushia heshima yangu, inaharibu malengo.
Mnaogopa gopa nini? Sogeani kukolole. Nimesha kupima humu. Unaonekana mtoto mdogo sana wewe. Sasa ngoja nikwambie jambo. Unajua kipindi nikawa njiani nakuja huko ndani ya basi mule ndo usingizi kweli kuibuka ukanipitia pale. Sasa buliki ndo nimepoteza network na mafulingi yote hapa sina hapa. Hapa sina tali moja ambalo ninalifahamu hapo. Uliki ndo na hivi hivi. Nataka nikwambie kitu. Kwani hapa ni wapi?
Hapa ni Ubungo. Kwani umetokea wapi?
Kumbe hapa ndio Ubungo eh. Nimeanza kupatia hapo. Mimi noma kweli yani. Sasa sikiliza, mimi kwetu nilikitokea mimi kwetu. Kwetu nimetoka Newala huko. Kuna kijiji kilikiitwa Matombo, huko ndo nilikizaliwa mimi. Sheroki Makonde. Ilo usizani kama mjini mimi ndo boya boya. Usizani kama mjini ndo nakuja leo. Mimi mjini kitambo kweli hapa. Nimekuja mjini mimi sijaacha kunyonya, mtoto mdogo. Kwa hiyo mji huu ninaujua vizuri sana. Sema tata hizi zilikibadilika zimenichanganya lamani, sijui unaelewa eh. Sikiliza. Wewe unaonekana kila kitu unajua wewe. Umeona? Naomba sasa hivi unielekeze kwa shangazi yake Kulunde sasa hivi bila kupoteza muda.
Ngoja kwanza. Huyu jina alikuwa mwanamke mwanaume?
Mwanamke.
Nilijua tu. Yaani hapo unazunguka umezunguka. Umeona sasa ulete habari zako za malaya mpaka humu ndani, si ndio? Mimi nilijua tu Harrison, wewe hakuna kitu chochote. Umebeba malaya zako huko, si umefumaniwa huko, unakuja kuniletea uongo wako hapa. Yaani mwanaume utakufa vibaya wewe. Utakufa vibaya Harrison.
Yaani wewe mwanamke, yani sijui mwanamke aina gani. Bado uulize mimi amenikuta yapi, amenisibu yapi? Yaani unaanza tena mimi kunidimiza na mimi tena nishindwe hata jinsi ya kujielezea tena sasa. Basi hauna maana kujua.
Hai, kawaje?
Yule mwanamke akayayuka na mimi nikaacha pikipiki ya watu pale. Na pikipiki imeibiwa. Nimeacha ndara pale, nimeacha mkoti, kila kitu nimeacha pale pale. Baada ya kuacha kila kitu pale, mawenge yangu yote mimi nikakimbia. Kukimbia pale narudi pale kwenda kumchukua jamaa wangu pale anisaidie, hatujakuta pikipiki, hatujakuta chochote pale. Zaidi ya kuambulia koti tu. Bado.
Kwa hiyo mmeona tu kuonga hivyo kumpeleka abiria bure haitoshi. Ukamua muonge pikipiki baba, ndala zako za 2500 ukamwachia, kila kitu ukamwachia. Alafu nimeibiwa. Kwa hiyo pikipiki ya watu imepotea.
Pikipiki imepotea. Yaani ina maana pikipiki imeibiwa. Ninapokuambia hapa nacheza na polisi hivi.
Yaani hapa sijui nielelee wapi.
Huyo bosi wako utamueleza kitu gani akakuelewa?
Ah, bosi nimeona naye. Maana yule mdhamini wangu ambaye alinifanya mimi nikapata kile chombo, yule ndo amenipeka moja kwa moja kwa bosi. Sawa. Yule bosi hajataka maneno mengi. Alichoniambia kitu hichi, ananipa wiki moja. Nikishindwa kupeleka zile pesa za watu wa chombo cha tukafika pale, basi mimi moja kwa moja ndani.
Hivi mume wangu, kwa maisha yetu sisi tunaoishi hapa, hela ya kule yenyewe tunaungaunga. Eh? Utaniambia wiki moja hela ya pikipiki unaitoa wapi? Yaani ndio maana kila siku nakuzuia na kwamba usifanye hizo kazi, hunielewi. Si bora toka bebe zege kule mume wangu. Eh? Mimi ndio maana hata tumesaini mikataba yenu nilikataa kujihusisha kwa sababu ya upumbavu ulionao. Mimi nakujua mume wangu wewe ni malaya.
Eh?
Ndiyo shangazi yake na Kalunde.
Sikiliza ndugu yangu. Huyo shangazi yake Kalunde amekwambia anaishi wapi?
Mimi ligi niambia kitu kimoja. Nilikitelenka Ubungo hapo. Kasema nimuulizie yeye mtu maarufu kweli anajulikana, umeona?
Sikiliza nikwambie. Hapa Dar es Salaam tofauti na kijiji cha kwenu unachozungumzia. Hapo huwezi kumpata mtu pasi mawasiliano naye.
Sasa
Sikia, mimi nataka nikusaidie. Lete namba zake simu tumpigie akufuate.
simu mimi sina. Hata kama simu ningekuwa nayo mimi siwezi kumpigia. Kwa sababu da hii si ndo Dar es Salaam moja hii. Kwani kuna Dar es Salaam mbili? Watu wote walikipita pita humu wanajuana mpaka kwao. Hata kunifanya mimi kolo wewe. Mimi Mnyamwezi.
Unajua toka mwanzo nakusikiliza maneno yako unazungumza nikakuacha ndio nikusikilize mwisho wake. Unaongea utumbo mtupu na mavazi yako ya ajabu ajabu haya. Unakuja kunisimamisha barabarani na unaniuliza masuala ya shangazi yako Kalunde sijui nini. Wewe unaweza kumjua bila mawasiliano naye? Nisikize nikwambie kitu kimoja. Hili jiji utakuja kupigwa.
Sinda kuja kupigwa tu. Kwanza hii sio vazi la kisamba, hii mikato ya kigisita hii. Kolo wewe unajulia wapi mikato hii? Hili ninakuja kupigwa. Unanizunguka na kukadiria, alafu utakuja kuumia. Mimi Makonda nilikiaga. Mtu naweza nikakasita sita hivi. Hapo ndo nakuangalia nikumiminiza wapi hapo? Nikumiminiza light ama nikumiminiza chema hapo? Ona, mimi ndo komando kwanza nimemkimbia King Kong hivi hivi kwenye misitu kule ya Amazon Kongo pale. Wananichukua mimi kweli kweli. Ah, mama.
Yaani nilitegemea ni sehemu pekee, hakuna sehemu nyingine ambayo mimi naweza nikapata faraja zaidi ya mke wangu tu. Lakini kumbe naye yani naruka majivu naenda kukanyaga moto. Yaani wewe baada unishauri mimi nifanye vipi? Nianzie wapi? Niishie wapi? Yaani wewe ndo mtu ambaye unazidi kumdidimiza tena chini. Sasa wewe mwanamke wa aina gani ambaye huna hata yani roho ya huruma wewe? Hauna hata chembe chembe kwamba imani huyu ni mume wangu ambaye anaweza kaishia jela muda wowote.
Halinihusu. Wakati hata mnasaini mikataba sikuwepo mimi.
Lakini nilipokuwa naita wewe moja moja zangu hapo ulikuwa unakula.
Kwa hela gani unazoleta humu ndani? Kwa hela gani kila siku tunashinda njaa? Leo yenyewe sijala tangu asubuhi. Au nataka niongee vitu ambavyo nilikuwa nakustiri. Tangu asubuhi mimi sijala hapa, afu unakuja kujiongelesha ongelesha hapa. Peleka wanawazimu wako.
Nilidhani boda boda kwa maisha tanitoa, lakini inavuruga mipango. Nilidhani boda boda kwa maisha tanitoa, lakini inaharibu malengo, inabadilisha maisha yangu. Boda boda yangu inanaribia maisha yangu. Boda.
Mbona umeniweka muda mrefu sana hapa jamani?
Samahani, si unajua njia za huko kwetu za ndani ndani huko. Zinasumbua kama nini.
Okay, sawa, nimekuja bwana nikusikilize kwa sababu nilikuwa na watu pale. Ndio maana hata mimi nimechukua muda mrefu kidogo kuja kufika hapa. Lakini nimeona wacha kwanza nisikize unachoniitia.
Mimi kiukweli nimekubali ombi lako.
Umenikubalia? Asante sana.
Kutokana na kwamba maisha yanazidi kuwa magumu sana kwa upande wangu. Siku zingine nashinda njaa. Sasa nimeona haina maana wakati kuna mtu ambaye anaweza kunihudumia, ananijali. Niko tayari kabisa, nimeridhia kuwa na wewe.
Kwa hiyo umenikubalia kwa sababu una shida au unanikubalia kwa sababu unanipenda?
Kumbavu, umesikia? Tangu nikawa kule mimi ninakuangalia. Unaona, najaribu kukunyetini kuangalia penzi yako mtoto mdogo usumbui wewe. Ulifikiri mjanja umeniweza. Mimi tangia jana hapa nimelala hapa hapa. Na nikajua huyu kolo lazima apite tu. Mimi ndo selo wa Kimakonde natoka na wala huko Matombo. Sijui umenielewa. Mimi siwezi kuibiwa kiboya boya kama unavyofikiria.
Babu, mbona sikuelewi? Mbona unaboboja, unataka nini kwangu? Wewe unataka nini kwangu?
Utanielewa tu. Tena nitakupiga makofi wewe. Hivi kumbe wewe uje kusikia stori yangu eh. Kama ulikuwa kwetu na wala wewe, nishakung'ata meno wewe. Sikiliza kolo. Jana pale niko na kumbavu mwenzie naongeongea naye. Kumbe ile kolo ananizuga, wewe unachukua begi hilo unakimbia. Ulifikiri sikuone. Ida ndogo, utapitia wapi nisikuone? Unajipitiza tena humu humu tu. Nige begi hilo.
Wewe hili bagi lako hili?
Nilidhani boda boda kwa maisha tanitoa, lakini inavuruga mipango. Nilidhani boda boda kwa maisha tanitoa, lakini inaharibu malengo, inabadilisha maisha yangu. Boda boda yangu inanaribia maisha yangu. Boda boda yangu. Nilidhani boda boda kwa maisha tanitoa, lakini inavuruga mipango. Nilidhani boda boda kwa